Na manufaa zaidi mpaka kuweza kuibuka na ushindi wa goli 8-0.
Kwa majina naitwa Fatuma Hija, captain wa timu ya The Kick Queens. Mafanikio yetu au yani kitu kilichotusababisha sisi tushinde, siri kubwa ni mazoezi tu na kujiamini uwanjani. Basi ndio kitu ambacho tumekifanya, ambacho tulichokifanya uwanja wa mazoezi na kuja kukifanya katika uwanja wa mechi mpaka kutokea kupata matokeo kama haya.
Kipindi cha pili mlionekana kusogea juu zaidi na kuwanyima nafasi ya kucheza kiasi kwamba wakianzisha mpira wanakuwa golini kwao, mnanyang'anya na mnakwenda kuscore. Ni nini ambacho mlikiona kwenye kipindi cha kwanza hadi mkabadilisha mbinu hiyo kwenye kipindi cha pili?
Tulikuwa tunahitaji magoli mengi, na kama tunahitaji magoli mengi, na tuliona mpira mwingi unachezewa kwao. Kwa hiyo sisi ikabidi tupande kwao ili tucheze kwao tupate magoli. Basi.
Pengine udhaifu wa opponent wenu ambao mmekutana naye leo ulikuwa sehemu gani hasa mpaka nyinyi mkaamua kubadili mbinu za namna mbili kwenye vipindi viwili tofauti?
Wenyewe tu walikosa kujiamini. Walitoka mchezoni mapema baada ya goli za mfululizo wa kipindi cha kwanza. Wakatoka mchezoni, kila mtu akajiamini. Kwa hiyo na sisi tukatumia udhaifu huo kuendelea kuwadhoofisha ili tupate matokeo zaidi.
Nikushukuru.
Asante sana.
Mmepoteza kwa mabao 8-0 licha ya maandalizi ya kutosha mlioyafanya. Pengine wenzenu waliwazidi wapi hasa?
Yaani kitu cha kwanza ni mshukuru Mwenyezi Mungu, tumecheza mechi vizuri, hatujaumia. Kwa na imani mambo mengine yataendelea. Wenzetu walichotuzidi ni kwamba kwanza cha kwanza hatuwezi tukalingana nao kwa sababu wao wako kambi, ina maana kazi yao ni kila siku wako kwenye mazoezi. Sisi ni madaktari, kwa sisi muda wote tuko kwa ajili ya kuwajibika. Kwa yaani sisi mazoezi waga ni mara moja moja, japo kila chuo au shule waga kuna michezo mbalimbali. Shule yetu pia ina wachezaji wa kike kama hao mliowaona, ila ndio hivyo, hatujadili sana wala hatujaendekeza sana mambo yetu kwenye mazoezi. Mara nyingi sisi mazoezi waga tunafanya mwezi wa 5, tukishaenda field tukirudi kwa ajili ya ligi. Pale ndo waga tunakuwa stable kidogo kwa sababu muda mwingi tunakuwa uwanjani.
Lakini timu yenu ni tishio sana. Kwa nini leo imeshindwa kufanya vizuri dhidi ya The Kick?
Timu yetu ndio inacheza vizuri, lakini ni kwamba hatukupangwa mapema kwa sababu taarifa tumeipokea jana, na ukifuatilia sasa hivi tunakaribia kwenye mtihani wa taifa tu, yani mtihani wa wizara. Tuna wiki moja tumebakisha, tarehe 10 tunaanza mtihani. Kwa watu wengi tulikuwa kwenye maandalizi ya mtihani na hata sasa tuko kwenye maandalizi ya mtihani. Kwa ni taarifa ya kusema mechi ingetukuta labda kabla ya wiki moja au mbili, na imani tungefanya vizuri, lakini taarifa ya mechi tumepewa jana mida kama hii, kwa hiyo ikabidi tuanze kutafutana. Kwa hiyo watu wenyewe tumekuja kucheza kwa kuvutana. Wengi walikuwa hawataki kuja kucheza kwa sababu hatukuwa na maandalizi wala taarifa hatukuwa nayo mapema.
Wewe unaamini maandalizi ya mtihani ndio yameweza kukwamisha nyinyi kushindwa kufanya vizuri hapa?
Yaani licha tu ya maandalizi ya mitihani, hata mazoezi pia hatuna. Yes.
Sawa, pengine kipi opponent wenu aliwazidi zaidi?
Wenzetu walichotuzidi ni kwamba pumzi wanayo, vile vile wana mazoezi ya kutosha tofauti na sisi sana.
Ila goli 8 nyingi.
Yaani mpaka wiki na siku moja. Hatari.
Unaitwa nani?
Naitwa Pascalia Frank Mwanisawa.
Haya, nikushukuru.
Amina.
Hongereni sana.
Asante.